Vijana 15 walishikwa kwenye territoire ya Haut-Lomami wakiwachongea kama kuwa wa Mai Mai. Government ya Kinshasa kulingana na jeshi ambayo ziko pale ndio zimefanya ile operation. Kitu gani haiendeki, inaendeka Uvira na kitu gani haiendeki? Tumejulishwa kama serikali leo watafungula frontière leo le 23, frontière kuruhusu ba réfugiés barudie. Jambo jambo sana. Kama ndi mara yako ya kwanza unatufata hapa ku Analysons Congo Swahili, nitakuomba kitu kimoya, ujiabonner, upartage na utuachie sehemu ya kusema kidogo yako. Bon, nitataka nifafanue kitu kimoya. Nilizungumza juu ya kusema kama tutaandika kibarua, kila mtu ataandika kibarua, watu wanapenda kuandika kibarua kutumia government ya Umarekani. Lakini pamoja na hiyo, watu wengi walinirudilia kusema wako tayari, wako tayari hivyo. Sasa mimi nafikiri tutaorganiser kama tunasemaka live, na ndani ya ile live, yani tutafanya live, na ndani ya ile live kitu tutafundisha, tutasema gisi ya kufanya na gisi vitatembea, lakini nitaomba mtusaidie sana kwanza tubooste hii konti yetu, tukingali chini sana, tukingali na 1000, 1200, 1300 abonnés. Tusaidie tu atteindre hata 10 000 abonnés, tu permettre que ça tutasema basiwazie ni kakundi ka watu ambaye hawajui niko nafanya. Ujiabonner hapa, utufate pia ku Eke Swahili, usikose kutufata ku Eke Swahili ya Facebook, iko na compte Facebook yake, andika tu Eke Swahili utaiona ku Facebook. Na kwanza ndabaomba nyie bote mwende mujiabonner ku Facebook mbio sana, juu depuis quelques jours ma information mingi iko natiliwa kule ku Facebook yetu, na kule ndio tutakuwa tunazungumza mu Kiswahili zaidi, na ku TikTok yetu, please please mwende mujiabonner kule. Basi mbele ya yote tufate kwanza hii. Unaona ile maimage mko naona ndio benye bilitendekana binafanyikana mu territoire ya Bukama. Alors vijana 15 ndani ya mji wa Kabondo Dianda, mu territoire ya Bukama, province ya Haut-Lomami, mu chefferie yenye iko gérée na chef Dilenge, balikamata vijana 15 bale munaona banafunga pale, banakamata saa manyama. Ingelikuwa hivi vitu iko nafanyikana kwenye territoire ya AFC, kama watu wanalalamika sana, ona banafanya hivi, banafanya bale ba jeunes bana bafunga juu yani, bana bafunga juu bana basoupçonner aseme banawazia kama ni ba Mai Mai. Mnakumbuka kama pale pale Bukama kulikuwa massacre ilipatikana il y a de cela au début, il y a de cela presque une semaine, 2 semaines. Mpaka hivi massacre ya Bukama habaisemee, bananyamaza na kwa saa habayo hata kitu. Le même Bukama leo biko nafunga biana vile unaona kisi bana bafunga, banabatia kamba sa benye banaenda hata makondolo yenye banaenda chinja baikamatake vile. Biko naenda bachinja, biko naenda sio babebe wapi, sio babafanye kitu gani. Lakini inasemeka kama kuko kwenye balitia quartier général la Konjo kwa batenda basambisha, juu basambishe bale ba jeunes bote bara soupçonner que ni ba Mai Mai. Japo tunajua kama gouvernement congolais iko allié kwa ba Mai Mai, communément tunabaita ba wazalendo. Mais aye kusikia watu wanakuwa ba Mai Mai banaanza bafunga. Hii yote nikiwaza ni maéchappatoire juu benye balifanya la fois passée bile vya kuua batu na kupiga kukanyaga vichwa ya batu haikuweza kuwa na résultat positif. Sasa biko natafuta kuprouver na kudémontrer kwa kinguvu kama ndani ya territoire ya Bukama kuko ba Mai Mai notamment, basijue vitu gani na vitu gani na vitu gani. Ile chefferie yenye mimi nasema fasi kwenye balikamata batu mu territoire ya Bukama hapa kwenye balifunga batu fasi kwenye naitwa Kabondo Diamba, Dianda inajulikana sana juu inapitiwa na njia ya rai. Kuko rai pale Kabondo Diamba na Diamba ndio inatuma ni mugini yenye inajulikana na ni kachefferie moja inajulikana, ni mugini kidogo, chefferie kidogo, lakini banasumbua na kutesa batu. Tutawapartager compte YouTube, plutôt compte WhatsApp ya hii Eke Swahili pour que tukuwe tunapartager ma information yote yenye tuko nao mu Kiswahili ngambo ya ile sehemu ya hii mtandao. Sasa Uvira nini inaendeka? Leo le 23, bon, jana maire de la ville alikuya mu mission moya ya kuobserver biko patikana Uvira, na certainement biko na planifier gisi gouverneur atarudia.
Hivi sasa balishafungula, batafungula leo Burundi iseme itafungula frontière juu ya kupermettre ba réfugiés pengine barudi. Mais ba réfugiés kama batarudia mwa ile contexte yenye iko Uvira, d'après information niko nayo, kuko liste moya ya 50 personnes yenye babitakwira baliandikaka ya kusema bale batu banapashwa baua juu bale batu walikuwa natumika na AFC bar M23. Jana unajua kulikuwa maenlèvement na mauaji ilifanyika. Sijue kama muliweza kuona kitendo hiki kenye balitendea mzee moya, pasteur wa église moya pale Uvira, njo iku vitu vya biko na hakikisha kulingana na ile liste mnaelezea, kuko liste ya 50 personnes mutaona batakuwa na kufa hizi siku bana baenlever juu bale batu sa babitakwira njo balikalia kuifanya na kuweza kumettre en place ile liste, c'est-à-dire kurudisha bale ba réfugiés bakirudia nabo batajiretrouver mwa ile ba réfugiés ko ba réfugiés Burundi bien hapana Congo. Tufate kwanza hii.
Sasa balikukamatia wapi mzee?
Eh?
Balikukamatia wapi?
Hapa kunyumba na ikala kunyumba, wanakuta tunaikala kunyumba. Na asubuhi tulipata wakubwa bakutufariji,
Ndio.
Makushe zote zilifika pale.
bakanibeba sema nienda nisikia mahabari ya wenzao.
Nani baibu balifika hapa na gari yao.
Komanda wa operation wa Ngoma Nzito, wa Ngoma Nzito akatuelezea mzuri sana, iko nasema balikuwa juu ya makabila yote, ya watu yote, amani amani, tutulie. Tukakuwa tukaikala pale. Sasa
Sasa be banakupiga vile ni banani?
Mimi na ni hapa mnaona huyu alikuwa na kulikuwa bamwe mfupi sana, sawa mlevi alinipiga sana na vipasi, kisha akaleta bunduki akanipiga hapo.
Ni wazalendo.
Pole sana mzee. Pole kabisa.
Sawa mwizi kabisa.
Pole sana.
Aseme tubaki tumefanya nini? Wenzao weka natuambia wanakuwa juu ya watu yote, wanapenda makabila yote.
So munafata ile video ya ule ni mchungaji mwenye biko na enda balikia danganya, mnasikia yote kwa wazi gisi biko nafanya.
Mbona viko contradictoire?
Na zaidi balisha kuwa na stratégie, biko na profiter mwa hii situation juu ya kuiba batu pesa. Banakuita ku téléphone, tuma franga fulani, kama utume anasema atakufuata kwako maneno ya kuua. Napenda musikie kwanza hii ushuhuda ya hii ushuhuda natawapatia hapa.
Halo?
Malibu,
Halo?
habari?
Mzuri.
Mzee Matamatika Singira John anaongea.
We Makanaki?
Unasikia? Tuko Uvira, tumeingia Uvira tayari.
Haiko sauti ya Makanaki. C'est pas vrai. Namsikia kama audio. Oui, allo?
Ah, tunaingia Uvira. Wewe unasema kama iko mie. Mimi nakuita.
Haiko wewe. Ada koma jana kwa hii nimero uliniita unajiita huko General Bya Mungu, leo unakuwa unageuka Makanaki. Depuis quand?
Wewe.
Hapana, hapana. Là je commence à me fâcher. Je commence à me fâcher. Jana unaniita unakuwa General Bya Mungu, leo unageuka Makanaki comment? On va te traquer et tu seras tué.
Uko alikamata mjanja wewe.
Uko mjanja sana wewe.
Takupiga risasi.
Utapiga nani risasi? Mimi ndo nitakupigisha hiyo sasa.
Ndakutafuta, ndakupata.
Utapata nani?
Wewe Dominic, wewe ambaye niko naongea na wewe.
Jana ulikuwa Bya Mungu, General Bya Mungu. Leo unageuka Makanaki. Comment ça se fait? Niambie ile miracle inatoka wapi?
Ndakutafuta.
Niambie ile miracle inatoka wapi? Unaniita jana uko General Bya Mungu. Leo inakuwa nani Makanaki?
Ulishajionyesha uko mjanja sana wewe.
Niambie kwanza, ça vient d'où ça?
Nitakukata kichwa, chunga
Mimi nakuuliza inatoka wapi? Je suis prêt. Niko padiri, nililapa mbele ya Mungu juu ya kusemesha ukweli.
Nitakukata kichwa sasa.
Ya, utaikata wewe peke yako ndio utakata.
Utarudi Bukavu kule kuna kwa Moshi kule.
Ah, kumbe unaona kama niko Mushi. Na mtoto wa Mushi anashindaka kila mara anakuwa yulu.
Nitakukata kichwa.
Oh lolo.
Watakuzika Kiliba pale.
Ah, kumbe unajua bana bazika Kiliba. Donc uko mtu hapa Uvira kwa unajifanyisha bongo kama uko Makanaki na hauko weye.
Mjinga wewe.
Tunafataka ma audio za Makanaki tunazifataka. Haiko hii sauti.
Kama utumi pesa utajionea.
Ah, nitume pesa kwa nani? Kwa Bya Mungu au kwa nani?
Unaelewa situation ya Uvira, tellement bazalendo mingi biko na mabunduki na abana pesa, abana chakula, abana nini, baliprofite sa banarudia baanze iba, baanze piller, bafaye nini, mais aussi Inageuka moyen yabo ya kupora pesa za watu, kwa extorquer. Manake banakuita ku téléphone, banakumenacer. Huyu ni padiri anaitwa Dominique, balimuita ni Mushi, haiko Mnyarwanda. Naona ni Mushi, haiko Mnyarwanda. Banamuita tu, banamwelezea atume franga, anasema mtu alimuita kwanza anajiprésenter, aseme iko Général Byamungu, japo hakuna siku Général Byamungu anaweza fanya vitu ya vile, hakuna. Byamungu hawezi ita mtu, Byamungu wa MFC hawezi ita mtu juu ya kumlomba pesa, haiwezekani. Hii mavitu ya hivi hapana. Leo anachange, anakuwa sasa ni Makanaki, alors que haiko Makanaki. Ni kuonesha nini? Kusema kama zile bunduki zenye ziko mikono ya batu na kila batu biko naiba matéléphone, hautayua nani njo anaita nani, nani njo anafaa nani. C'est-à-dire insécurité enye iko Uvira iko orchestré na Felix. Felix iko mtu mwenye anaorchestrer insécurité ya Uvira namna gani? Gisi alipatia batu mabunduki benye haiko napatia chakula, haiko naweza kubaassister, hafanye lolote. Sasa bale batu juu ya kujiretrouver njo bana créer système ya banditisme. Donc ni kucibler mtu, banakuita tuma franga, kama utume franga banakumenacer de mort, kama utume exactement batakulocaliser, banakuua. Basi bakikuua inafanya inapotea nini? Kwa sasa batu benye biko naua haiko Banyarwanda njo biko nauana, bazalendo bakongomani banaua Banyarwanda, banaua bakongomani. Mais balisema sasa biko napigania budongo hapo. Unaona que ni banditisme tu, haiko une guerre idéologique, haiko asema tu biko na idéologie, biko na vision, biko na kitu, hapana, ni bubandi peke yake, na ile bubandi njo kuna résultat mu bitu ya hivi. Rais wa Kongo anachungiwa leo tarehe 23 mji wa France Paris, après kutoka yake Davos. Davos unajua kama ilikuwa échec kubwa. Felix alipata échec kubwa kwenye alienda tembea Davos. Alikuwa naenda nawaza kama iko naenda tembea ku Parlement debout ya UDPS, aliwaza iko naenda kusumulia na batu yake ya UDPS Viva. Anafika kule hakuna na kwenye aliweza tu ni kupata kuisi ya kuingia kuikala mkundi ya watu. Hakuna hata mtu mwenye alisemesha, hakuna mwenye alisalimia, hakuna kitu. Na zaidi ya yote mliona tu siko na surura surura mu iko natembea ndani ya salle, anaanza kutembea mu hoteli yake, iko nafanya hivi na hivi, lakini kiukweli hakuna kitu ilifanyika. Tunasubiri kuchunga vitu vinaendeka kule na taweza kuwarudilia kusema, lakini ya sécurité ya Uvira inaendelea. Jana baliua watu tatu na bengine ine balikuwa baliua watu ine, tatu balikuwa enlevé, na mimi naelezea kwa liste kubwa ya watu walikuwa enlevé. Tuko naendelea kufuatilia kujua kila kitu iko naendeka. Pamoja na yote nilicho nasikia watu wanasema kama aseme Willy Ngoma kama na Byamungu balikufa kwa ile attaque ilikuwa kale 14. Hapana, bongo. Mwache kufuatana na ile mabongo yao. Iko bazima na aseme nini ilikuwa yenye ifanyikana na watu Kamanyola, hakuna kitu. Kamanyola ilikuwa juste réunion ya hapana, ilikuwa hata réunion, ilikuwa iko na fortifier watu walikimbia, bale Banyamulenge biko na balikimbia, biko na balizengisi batarudia kwabo, il faut kutafuta amani ile vitu yote, mais hakuna kitu. Willy Ngoma iko mzima, Byamungu général iko mzima na watu wengine wote. Mwache kufuatana na ile vitu ya bongo, msiko napatia masikio yenu kwa vitu ya bongo yana kichwa na miguu. Muji abonner, faire abonner mtu mwingine, upartager na ubakie connecté hapa ku Eke Swahili. Jambo jambo sana.